Ni wakati mwingine tena ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba na leo tuna taarifa kutokea kwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Innocent Bashungwa, ambapo amekemea swala zima la wasanii wanaotafuta umaarufu ama kiki kupitia mitandao ya kijamii, ambapo amesema anachefukwa na kiki hizo ambazo ameziita za kitoto zinazoendelea mitandaoni, huku akisema kwamba endapo adhabu ikichukuliwa basi wasijitokeze watu na kuanza kutaka kuomba msamaha. Waziri Bashungwa ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam alipokutana na wadau wa sekta ya sanaa nchini, ambapo amesema anatumia nafasi hiyo kuwaambia wasanii wote nchini kwamba wajenge umoja na mshikamano, na mambo yanayoendelea mtandaoni ni ya kitoto waondokane nayo, kwa sababu serikali imedhamiria kuhakikisha wasanii wote na wale ambao wapo tayari kushirikiana na serikali waweze kusonga mbele.
Leo tuko hapa Serena na nimetoka Dodoma kwenye kipindi cha bajeti, bunge la bajeti, kuhudhuria tukio hili ambalo mmeshiriki, kwa hiyo nawashukuru. Hii inatokana na maelekezo na msukumo mkubwa niliopata kutoka kwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais wetu, ukiangalia mipango iliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, amenielekeza kuhakikisha naisimamia ipasavyo tasnia ninazosimamia, michezo, sanaa, habari, utamaduni, zinaleta tija na weledi mkubwa kwa wadau wanaozitegemea. Sasa ukiangalia kwenye upande wa sanaa, kwa kweli bado ni tasnia ambayo ina fursa kubwa ya kusaidia waliomo kwenye tasnia hii wanufaike zaidi na kuweza kutengeneza ajira nyingi. Kwa hiyo nilichokifanya, na kama mlivyosikia mle ndani, nimeomba wahisani wa maendeleo tukutane, tujadiliane vile vipaumbele ambavyo tumeshavitengeneza ndani ya serikali kutoka kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025. Kile ambacho serikali tumekipanga, basi tuangalie namna gani hawa development partners wataongezea ili tuweze kuwasaidia wasanii wetu kwa weledi mkubwa zaidi. Kwa mfano kwenye budget tunayopeleka bungeni, mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni tumepanga kutenga bilioni 1.5, lakini mpaka itakapopitishwa bungeni. Na naamini waheshimiwa wabunge, kwa sababu hakuna mbunge ambaye hana msanii katika jimbo lake, naamini hii budget itapita vizuri. Lakini donors nimewaomba wahisani wa maendeleo kwamba shilingi ambayo serikali inaiweka kwenye ule mfuko, basi ninaendelea kujadiliana nao, na leo ndio ikiwa kikao cha kwanza, watusaidie wa leverage na hela nyingine zaidi ili ule mfuko ukue kwa kasi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba baada ya hapa tutaandaa kikao cha pamoja development partners wote, ili tuone namna gani fedha ambazo sisi serikali, Mama Samia Suluhu Hassan rais wetu amekubali iingie kwenye mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni, namna gani donors development partners watasaidia kudunduliza ule mfuko. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kuwaambia wasanii wetu kote nchini wajenge umoja na mshikamano. Haya yanayoendelea mtandaoni ya kitoto waondokane nayo, kwa sababu serikali tumedhamiria kuhakikisha wasanii wetu na wale ambao wako tayari kushirikiana na serikali ili tuweze kusonga mbele. Tunataka wanufaike na sanaa yao, tunataka kupitia sanaa yao na wengine wanufaike ambao wamewaajiri. Lakini hizi kiki za kitoto zinazoendelea, nielekeza BASATA wawape onyo, lakini wakiendelea hivyo sasa tutakapochukua hatua msianze kuja waziri msamee fulani, mnaona wenyewe yanayoendelea. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wasanii kuendelea kuzingatia maadili na tamaduni za Kiafrika, na yanayoendelea mtaani kusema kweli yananichefua. Tumetoa onyo, sasa baada ya onyo tukitoa adhabu kali, msirudi tena mnasema fulani tunaomba msamee. Nyinyi wenyewe mnaona yanayoendelea. Kwa hiyo ni salamu kwa wale wachache ambao badala ya kufocus kwenye kukuza tasnia iwasaidie wao na wengine wanaowategemea, wanafanya mambo ya kitoto ambayo yako kinyume na utamaduni na mila na desturi zetu. Lakini jambo lingine ambalo najua mngependa kulifahamu, Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan alielekeza Wizara yangu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo kushirikiana na Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kuhakikisha mitandaoni tunajenga mazingira rafiki Ya wadau wanaotegemea mitandao kwa ajira, kipato, tunaweka mazingira mazuri na wezeshi. Jana mliona mimi pamoja na Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile, Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tulikaa. Kuna hoja 13 tulizijadili, lakini hoja hizi zinalenga kuweka mazingira mazuri ya watu ambao wamejiajiri kupitia mitandaoni waweze kuwa na uhakika na hizo ajira, lakini ziwapatie manufaa. Kulikuwa kuna malalamiko ya zile tozo 1000 kila miaka mitatu kwa mfano, lakini msanii ambaye ana kipaji au kijana ambaye anajua IT inaweza ikawa ni hela kubwa, milioni 1 kuipata kama kianzio. Sasa tumeelekeza wataalamu waangalie zile kanuni, tuangalie namna ya kuweka unafuu wa hizo gharama. Sawa? Lakini pia kulikuwa kuna uhitaji wa mtu unakuta hayupo kwenye utangazaji, ana website yake au ana YouTube, anaweka vitu binafsi vya kusaidia kuuza bidhaa yake, labda mtu anachonga vinyago au ni designer wa nguo, ana ka website kake au ana YouTube anaweka ili wateja waone, lakini TCRA walikuwa wanawakamata kutaka wawe na leseni, yani na usumbufu wa namna hiyo. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amesema hayo sitaki kuyaona. Kwa hiyo mimi jana nimekaa na waziri mwenzangu Mheshimiwa Ndugulile, waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, tukawaelekeza haraka sana hizo kanuni ziangaliwe, tuzidi kuweka mazingira mazuri ya vijana mnaotegemea ajira kwenye mitandao, mfanye kazi na kazi hiyo iweze kuwapa manufaa. Kwa hiyo hizo zote ni maelekezo na mwelekeo wa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, na mimi naendelea kumhakikishia maelekezo yake tutatekeleza zaidi ya 100%. Tusimwangushe na tusiwaangushe Watanzania na hususan wadau ambao wanategemea tasnia anazozisimamia.